Mmoja kati ya waimbaji wakubwa sana kutokea huko nchini Kenya, Stephen Kasolo, ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili bwana, ameweza kukamatwa na polisi kwa tuhuma za kumshambulia mtangazaji. So bwana, unaambiwa Stephen Kasolo, mwimbaji maarufu sana wa nyimbo za Injili kutokea huko nchini Kenya, alikamatwa na polisi hivi karibuni baada ya madai kwamba alimshambulia mtangazaji maarufu Stella Mengele. Tukio hili bwana lilibua mseto miongoni mwa wafuasi wake na jamii kwa ujumla. Baada ya kukamatwa kwake, wafuasi wake walikusanyika katika kituo cha polisi cha Mombasa kumtetea na kuonyesha mshikamano. Katika video bwana iliyosambaa mitandaoni, inaonekana wafuasi hao walikusanyika nje ya kituo cha polisi wakionyesha mshikamano na kumuunga mkono Stephen Kasolo. Kwa sasa Stephen Kasolo anazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea kuhusu tuhuma zinazomkabili. Wafuasi wake wanatarajia kupata taarifa zaidi kuhusu maendeleo ya kesi hiyo. So bana, baada ya tukio hilo la Stephen Kasolo kuweza kumshambulia huyo mtangazaji bwana, imeripotiwa kwa hisia mseto kutoka kwa watu. Wafuasi wake wengi wameonyesha mshikamano na kumuunga mkono wakikusanyika nje ya kituo cha polisi Mombasa ambapo alikamatwa. Sasa unaambiwa hata hivyo kuna baadhi ya watu ambao wameonyesha kutokuwa na furaha kuhusu tukio hili, hasa wale wanaoamini kuwa mashambulizi hayo ni sehemu ya tabia mbaya inayoweza kupuuziwa. Hii imezua mjadala mkali mtandaoni, huku wengine wakidai kwamba ni jambo la kusikitisha kuona mtu maarufu kama Stephen Kasolo akiwa na tuhuma za kufanya vitendo kama hivyo. Ikumbuke kwamba Stephen ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana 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 na Malkia Rose Muhando kabla hata ya Malkia hajapona ugonjwa aliokuwa anaumwa. Nakumbuka kwamba Malkia Rose Muhando alishawahi kusema kwamba baada ya yeye kuumwa alienda Kenya, na kule Kenya alihifadhiwa sehemu ambayo hakuna mtu aliyeweza kujua. So moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kufika na kuonana na Malkia Rose Muhando alikuwa ni Stephen Kasolo, ambaye yeye alifika na kumuona Malkia Rose Muhando, lakini hawakuishia hapo. Ni moja kati ya mwimbaji kutokea nchini Kenya aliyebahatika kufanya kazi na Malkia Rose Muhando, na anaonekana kuwa ni mtu wa karibu sana. Si tu Rose Muhando, pia Stephen Kasolo amefanya kazi na kina Christina Shusho, amefanya kazi na kina Upendo Nkone na waimbaji wengi tu kutoka nchini Tanzania. So bana, kitendo cha yeye kumshambulia mtangazaji kimeibua sintofahamu na wengi kuingia kwenye minong'ono baada ya kuona mwimbaji huyu ambaye ni mtumishi na anamtumikia Mungu kwa kupitia uimbaji anafanya kitendo kama hicho. Ni jambo ambalo limewasikitisha watu wengi na limeonyesha kutokuwafurahisha watu wengi sana. So mpaka muda huu bado hajaachiliwa, ameendelea kushikiliwa. Kwa hiyo watu bado wanajaribu kufuatilia kwa kina zaidi sosi ya yeye kuweza kumshambulia huyo mtangazaji ilikuwa ni nini? Yaani mpaka Stephen anafikia hatua hiyo ya kuweza kumshambulia ilikuwa ni nini? Je, ni maswali ambayo watangazaji wamekuwa wakiuliza ama kuna skendo ambayo ilikuwa inamkabili na huyo mdada aliweza kuivujisha? So bana, hili ni jambo ambalo wengi wanatamani kujua kwa nini Stephen Kasolo alimshambulia huyo mdada. Kwa hiyo watu watarajie kuona ama kusikia chochote kile wakati kesi ya Stephen Kasolo ikiendelea. Ingawa kuna minong'ono mingi sana, mambo ni mengi sana huko nyuma, lakini tunatumai taarifa rasmi itatolewa na jeshi la polisi ambao wamemshikilia Stephen Kasolo kwa ajili ya mahojiano na kwa ajili ya kuweza kujua ni nini source mpaka kufikia hatma ama hatua ya kuweza kumshambulia mtangazaji huyo. Bye bye. Usisahau kusubscribe, like, comment, kushare, turn on notification.